Kwani huu uchaguzi una vyama vingapi?
17.
Hakuna vyama 17. Hapa sisi tunachojua mpaka chama ni kimoja tu, kwa sababu ukizungumzia ACT, japo ACT mgombea wao ameenguliwa, ukifuatilia sababu za kuenguliwa, maskini ya Mungu hata mashiko hazina. Tumeona hata kuna mwanachama wa Chama cha Mapinduzi alienda mahakamani, anaitwa nani, Dr. Moleli
Nani bana? Malisa.
Nani, Malisa. Ukiangalia malalamiko au shutuma ndio hizo hizo za wanachama wa ACT walioenda, lakini ndani ya muda mfupi maamuzi ya wana ACT yameshatolewa, lakini ya wana CCM hayo wako sahihi Samia. Na mwanachama anahoji kwamba ni mfumo upi au sheria ipi iliyotumika kumpitisha Samia, kwa sababu fomu ilikuwa ni moja. Umeona? Kwa hiyo ni kitu cha kustajabisha ukiniambia tuna vyama vingi katika uchaguzi huu. Ndio maana mimi nakupinga na kukatalia na kwambia chama ni kimoja, Chauma ndo hao hao wote. Hakuna mtu aliyetoka ACT akahamia Chauma, hakuna aliyetoka CCM akahamia Chauma. Wote waliohamia Chauma ni wale waliotoka wapi? Chadema. Hivi inaingia akilini kweli? Yaani kwamba Chadema ndo watu wamechukia sana na ndo chama chenye watu, ina maana hivi vyama vingine havina watu. Kwa hiyo Chadema ndio chama chenye watu, watoke wahamie kwenye chama kingine. Ona, na hao hao wametoka tu Chadema, wameenda wamekuta Chauma ina uongozi, lakini wale viongozi wameondolewa, wakapewa hao waliotoka Chadema, wakapewa nafasi nyadhifa za huyu ni katibu, huyu ni naibu katibu mkuu. Hivi kweli wewe tafakari mwenyewe binafsi tu kwa akili ya kawaida, kuna nini ambacho kilikuwa kinatengenezwa?
Hiyo vya kupeana.
Umeona? Kwa hiyo ukitafakari kwamba hapa kuna uchaguzi, hapa hakuna uchaguzi. Yeye kwanza mimi naona anatumia gharama ya bure tu Samia. Ya bure tu. Anazunguka kwa ajili ya nini? Anachuana na nani?